Kama hatutapewa ile guarantee security, wacha nirudie, if we are not given that proper security, tukienda mkutano wetu mwingine ambao tumepanga tunaenda pale Meru, nataka kuomba vijana wetu wabebe rungu, panga na kila kitu, kwa sababu sisi hatutakaa nyuma tukiangalia hivi. So sisi tunasema kama ni noma, ni noma.
Labda kujibu hapo ni kwamba nataka tuombe Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ajue ya kwamba Edwin Sifuna is a worthy competitor of him in the next election. He has a duty to protect everybody and, more importantly, all the luminaries, the principals and all the opposition figures in this country. You will be burning this country if any of the opposition figures falls prey of the goonism that has actually initiated, instigated by this government. And finally, on the part of the president, you have a duty to give the office holders people who are competent. One CS Murkomen has demonstrated to be legendarily incompetent for the last 2 years. Why is he still in the office? One PS, Raymond Omollo. There are many other people, Kenyans, who can take up those positions.
Like me.
Do not give those positions to your friends when they are letting you down. When this country starts burning, Mr. President, you will not be able to hide anywhere. You will not manage to actually quell. Anyway, we had Raila Odinga, whom we could actually talk to. These young people, those of us who are very young, we will not accept to come on the negotiating table over the death of the young people or any of the luminaries. In regard to whether we'll be going back to Homa Bay or not, we will still be coming there, and we just want the government to assure us of proper security across the country. We are not going to fear to come back to Homa Bay, but we also want to visit every part of this country in a peaceful way, because Kenya as a nation is a peaceful and loving country. What was the other question?
Tumesikia wale iwapo opponents watakuja hivi, kuna kule kulipiza.
Kumekuwa na tetezi ya kwamba labda kama kuna wengine wakitoka sehemu zingine, viongozi wengine wakikuja mkoa wa Magharibi ama sehemu zingine, sidhani kama sisi kama walinda mwananchi tuko na nia ya kulipisha kisasi. Tunajua kwamba wale ambao wanaendelea kutugawanya kwa misingi ya kikabila ama upande wa political inclination ni viongozi ambao wamekosa maadili na agenda. In a marketplace, in a democracy, wacha watu waende wauze sera zao. Yeah. Any other question?
Kenyans. My name is Rhoda Mukhwana. I'm an aspirant for woman representative seat in Bungoma County. This evening we've gathered here with deep pain in our hearts. As it is enshrined in the Constitution of Kenya 2010, which even the president never voted for, that every Kenyan citizen is encouraged and is protected and he is given freedom of expression, freedom of speech, and freedom of association. Linda Mwananchi has freedom to move all around this nation. But what happened on Sunday is really, really disturbing. It was very unconstitutional because you find that law enforcement agencies that are supposed to provide security, law and order to protect citizens were just there standing like spectators as terrorism and attacks were being done on this Linda Wananchi team. I want to tell the governor of Homa Bay County, wewe Madam Wanga, and the MP, that what you did, you are responsible, you are accountable for all the destructions and deaths that occurred on that day. I also want to send a stern warning to the CS Internal Security, Murkomen, and the PS Raymond Omollo, and IG Kanja, that you are sleeping on job because you have never been there and acted promptly on such occurrences. Why is it that only the opposition's rallies are being affected? People are destroying, you are destroying the properties of people and the lives of people, but you never act. So I'm calling upon this government that you have failed Kenyans. And I urge you right now that you are going to compensate for all the destructions that was done On the Linda Wananchi team. Na Wakenya wenzangu, wacha niongee Kiswahili vijana. Vijana wetu, msikubali kutenganishwa kwa misingi ya communities ama kikabila. Because sahii wakati unapewa that 500 handout, uende uue mwenzako. Hiyo handout is not going to change your life forever. I urge all Kenyans wherever you are that come and let's join hands, support Edwin Watenya Sifuna, because this is a government or this is a movement that is going to touch people's lives. It's going to transform the life of all Kenyans. So hawa polisi, mresign. If you are not going to resign, then it is not going to be well with us.
Naitwa Sudi Kennedy Makoha na nitaongea hapa kwa niaba ya jamii ya Bungoma, haswa wazazi waliomzaa Mheshimiwa Sifuna. Sisi kama jamii ya Bungoma tumeghadhabishwa sana na kitendo ambacho kilifanyika siku ya Jumapili katika mkutano kule Homa Bay. Sisi kama taifa la Waluhya mara nyingi tumekuwa tukikumbatia watu tofauti tofauti wakati wanauza sera zao za kisiasa. Sisi tumekuwa tukiwapa kipaumbele, tukisimama na wao ili tudumishe mihimili ya demokrasia. Mheshimiwa Raila wakati alikuwa anatafuta kiti cha urais katika taifa hili, sisi kama jamii ya Mulembe na sisi haswa kama Wabukusu kutoka Bungoma tulikuwa mstari wa mbele sana kusimama na yeye na kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kutafuta urais katika hii taifa tunahakikisha iweze kutimilika. Lakini imekuwaje kwamba leo kijana yetu ambaye ni mizizi chimbuko ya hapa Bungoma amejitokeza anatafuta hatamu za uongozi katika taifa letu, aende katika eneo la Homa Bay aweze kutupiwa jiwe? Inatatanisha sana na imeumiza nyoyo zetu sana na imetutenganisha sana na imeleta mwanya na mpasuko katika utaifa wetu, haswa sisi kama watu ambao wamezaliwa na Mheshimiwa Sifuna, kama jamii ya Sifuna na kama Wakenya ambao wanapenda amani. Ningependa tu kusema kwamba swala hili iwe onyo kwamba isiwahi tokea tena siku ingine kwamba watu katika taifa hili wanapotafuta uongozi wawe wanapigwa ama tusije tukatuzingatia sheria ambayo ni mujibu inayounganisha utaifa wetu. Sisi kama jamii ya Bungoma tunasema kwamba mtu yeyote ana uhuru wa kutembea taifa hili mahali popote atafute kura, na sheria itumike na ilinde kila Mkenya na impe nafasi ili aweze kuuza sera zake, na kusiwe na lolote lifanyike kwa kijana yetu, kwa sababu sisi huyu kijana tulimzaa tu na tumempea taifa, na kwa sababu yeye ndani yake kuna utaifa. Mungu wa amani abariki Kenya, Mungu wa amani abariki.
Gladys Wanga wewe, shosho wewe, nakwambia wewe mshosho. Kitu ninataka kukuon. Hata umbu ingeshika kwa Sifuna ama kitu ingemfanyikia wewe Gladys Wanga wewe, ungejua Milly ni nani, ungejua mimi ndio Sifuna. Alafu kitu nyingine nataka kuambia wale youths wenzangu, wacha tudumishe amani. Hiyo pesa watakupea, utakula leo na kesho maybe utapoteza maisha yako. So wacha tudumishe amani na tupige siasa ya amani. Asanteni.